Pole kwa matokeo ambayo umeyapata. Kipindi cha kwanza kimeanza mkionekana mkiwa mnazuia kwa namba kubwa katika eneo lenu la nyuma. Pengine kitu gani hasa ambacho uliingia nacho kwenye mchezo wa leo?
Ilikuwa plani yetu tuzuie, kwa sababu Simba ni wazuri kwenye kucheza, kupiga penetration pass, kupiga area ball, mipira ya juu. Kwa hiyo tulibidi tuwe compact ili mradi tuzuie, tuone mistake yao iko wapi, na kweli tumefanikiwa kwenye kuzuia. Nadhani tumeruhusu goli dakika 25 na individual mistake ya goalkeeper wangu kwa sababu ilikuwa kona. Kwangu mimi nilikuwa nadhani anaweza akafanya catch up, lakini akafanya pelling, yeye akataka kufanya catch up, mpira ukadondoka ndani, Lolemba akatuadhibu. Tulivyokuja second half tumejaribu kufanya mabadiliko ili mradi tukimbie kwenye wide area, kwa sababu tumeona madhaifu ya Duchu pamoja na Mligo, walikuwa wako more offensive. Kweli tumebahatika kupata hizo nafasi, lakini kuna mistake ambayo tulikuwa tunafanya ndani tukawa tumwaruhusu wapate hizo more penetration pass. Tumejifunza kitu, awareness yetu bidi tuwe tukaiongeze. Kwa tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaenda kurekebisha tulipokosea leo.
Kocha, licha ya kufungwa, kuna maeneo unahisi mliwa outshine Simba kwa baadhi ya nyakati?
Ya, nadhani second half alivyoingia Cosmas alikuwa na hiyo speed kwenye wide area, alivyoingia Moses Kitando alikuwa na uwezo wa kukaa na mpira, lakini unaenda kucheza na Simba huwezi kwenda kuwa open. Isingekuwa vizuri hapa kwa supporter wetu. Tumewaheshimu, tuwagee mipira, alafu sisi tuone baada ya kupata mpira tufanye hiyo quick counter attack.
Pengine kuna goli chache ukicheza na mpinzani wenye kariba ya Simba Sports Club, huenda ikawa ni sifa ambazo unaweza ukapeleka kwa wachezaji wako.
Mimi nawapongeza sababu lengo halikuwa CRDB kwenye msimu huu, kwa sababu nimechukua timu ilikuwa ishacheza mechi 12. Tumebadilika toka tumeanza raundi ya pili. Kwa hiyo lengo letu nilikuwa nataka nione tunawezaje kwenda kukaba, kwa sababu tuna mechi mbili away na Stand pamoja na Kagera. Kwa hiyo walichonionyesha hapa kwamba nakichukua nende nikakiongeza uwanja wa mazoezi, nadhani naweza nikapata kitu kwenye hizo mechi za away mbili.
Unahisi Simba waliwapa ugumu katika maeneo gani hasa?
Nadhani kwenye ile battle 1v1 wao walikuwa wazuri, awareness yao ilikuwa iko juu, decision yao kuna sehemu ulikuwa unaona kabisa wanafanya decision. Unaona Chama alikuja kuamua goli la pili, alikuwa yuko bench, mwalimu aliona kuna mtu anamhitaji kupiga hizo penetration pass na kuongezeka juu, amekuja ametuadhibu.
Shukrani sana.